Ya kwanza ni shukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi yetu salama. Mechi ambayo naweza nikasema ni kiporo, kiporo ambacho ukiangalia takriban timu zote 14 zilikuwa zimeshacheza michezo 13 kasoro tu Simba na Kagera. Tulikuwa tucheze Disemba 18, lakini kutokana na hali ambayo ilitokea kitabibu, bodi ya ligi na TFF walieleza kwa ikaahirishwa. Kwa hicho ambacho tumecheza leo ni kiporo. Na kama jinsi ulivyoniuliza kwamba tumekuwa na takwimu mbovu mbovu sana miaka misimu yote, sio msimu huu tu. Kagera Sugar, Kaitaba tunakuwa kama wageni. Ukiangalia kwa michezo ambayo tumeicheza sisi michezo 12, katika michezo sita yote ambayo tumecheza hapa nyumbani Kaitaba, tumepoteza michezo minne, tumeshinda mchezo mmoja na tumesuluhu mchezo mmoja. Ni takwimu ambazo kwa ugumu wa ligi jinsi ulivyo, ni takwimu mbovu sana kwa timu kubwa kongwe kama Kagera Sugar, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mechi ya leo imekuwa ni mechi ngumu sana, lakini mwendelezo huu hatujaanza dhidi ya Simba, na sisi tulijua tu tutashinda kwa sababu morali ambayo sisi tulikuwa nayo katika sio Simba tu ambaye angekuja hapa, yeyote ambaye angefika hapa lazima angefungwa tu. Tulianza dhidi ya Biashara tukapata suluhu, tukaondoka na alama moja na goli 3-3. Tukaenda Dodoma tukapata goli 2-1, tukaondoka na alama 3. Kwa ile morali ambayo sisi tulikuwa nayo ndio hii ambayo tumewahamasisha wachezaji waweze kupambana. Simba ni timu kubwa
Kwa kuwatumia Simba inawezekana ikawa ni mwanzo mpya katika dimba la Kaitaba.
kabisa kabisa kabisa. Mechi ijayo tarehe 5 mwezi wa pili tunacheza na Coast. Ajipange tu, wala hakuna kitu kingine. Lakini naamini kama tumeweza kumfunga Simba, nani mwingine tusinde kumfunga?
Una neno gani kwa mashabiki?
Mashabiki kwanza nashukuru Mungu. Kwanza nipende kuwashukuru. Leo wamejitokeza kwa wingi, wametushangilia na goli limeingia, wameonyesha hamasa. Hamasa hizi ndizo ambazo tunazitaka sisi hapa Kaitaba. Sio wanakuja prison wanatokea watu 50, wanatokea watu 60. Tutokee kwa sababu wanapokuja watu wengi wachezaji wanapata hamasa ya kuweza kujituma zaidi. Asante.